Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marejeano baina ya Simba Sports Club dhidi ya NYASA Big Bullet. Mchezo huo umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya NYASA Big Bullet. Mchezo wa kwanza Simba Sports Club walikuwa wako ugenini, waliweza kupata magoli 2-0 dhidi ya NYASA Big Bullet, na leo walikuwa wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakiwa nyumbani pia wameweza kupata magoli 2-0 dhidi ya NYASA Big Bullet, ikiwa ni aggregate ya goli 4-0, na Simba Sports Club wanaweza kuvuka katika hatua hii ya awali ikiwa ni mkondo wa pili wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu magoli yote mawili ambayo wameyapata Simba Sports Club yametoka kwa MOSES PHIRI. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa na MOSES PHIRI dakika ya 29 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili amefunga huyo huyo MOSES PHIRI dakika ya 50 ya kipindi cha pili, na mchezo umeweza kumalizika hivyo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Alama tatu zimeweza kubaki hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe tu Simba wamevuka hatua hii kwa ushindi wa aggregate ya magoli 4-0 dhidi ya NYASA Big Bullet. Maoni yako ni yapi juu ya Simba Sports Club kuweza kuvuka katika hatua hii ya kwanza wakiwa na ushindi wa magoli 4 yote wakiyapata kutoka kwa NYASA Big Bullet? Na pia maoni yako ni yapi juu ya mwalimu kocha Juma Mgunda ambaye amepewa nafasi ya kocha mkuu wa muda wa Simba Sports Club? Ni kiwango gani ambacho amekionyesha katika kukifua kikosi cha Simba Sports Club wakiwa wanapata matokeo katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, hata katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.